Karibu Tuzo Online.
Ya, ni kweli hii ni mechi muhimu sana kwetu sisi. Hii mechi tunaichukulia kama fainali kwa sababu tumetoka kupoteza michezo miwili muhimu katika klabu bingwa Afrika. Tukaambiana kwamba mechi ya Uganda lazima iwe mechi yetu ya fainali, kwa maana ya yani piga ua, lazima tushinde hii mechi. Kwa hiyo tumejiandaa na tuko tayari kwa ajili ya kupambania timu, lakini kupambania taifa vile vile, kwa sababu mwisho wa siku haya mashindano uwakilishi timu peke yake, unawakilisha na taifa. Na ndio maana sisi tukachagua hata kwenye jezi zetu kuvaa nembo au kuvaa tangazo ambalo linaashiria kusupport taifa, yani Visit Tanzania.
Labda pengine kwa hicho ambacho sasa mmekuja nacho na ugumu wa mechi wenyewe ulivyo, naona mnaweza mkafanikiwa kurejea Dar es Salaam na ushindi ambao utakaowafanya kuwarejesha kwenye ile hali yenu ya upambanaji ya kuisaka hatua ya robo fainali ya CAF Champions League.
Ya, ukiangalia maandalizi ya timu yote kwa ujumla, morali waliokuwa nayo, umeona ukiwasikiliza wachezaji mmoja mmoja wanavyokuambia, kwa sababu hata wao wenyewe kwao hii ni sehemu ya karia yao, ni sehemu kubwa sana ya sehemu yao ya maisha ya mpira. Kwa hiyo wanakuambia watapambana kwa kadri yaweza kuwa. Mazingira yanatuonyesha kabisa kwamba tuko vizuri. Kilichobaki of course ni mambo ya uwanjani of course, na Mwenyezi Mungu naye anabaki na sehemu yake. So mwisho wa siku Mwenyezi Mungu naye ana sehemu yake ya kuamua.
Ni kwa mara yako ya kwanza unasafiri na timu ukiwa kama kiongozi, sio kama mwanachama. Sasa hivi unasafiri na timu ukiwa kama kiongozi, kuna utofauti gani wakati ule unasafiri na timu kama mwanachama unakuja kuisupport timu na wakati huu umesafiri ukiwa kama kiongozi wa timu?
Ya, utofauti mkubwa ni ile status kwa maana ya hadhi. Nimesafiri sana na hii timu nikiwa kama mwanachama na mechi ya mwisho of course nilikuwa ni ya Angola nikiwa kama mwanachama, lakini sasa hivi nimesafiri kama sehemu ya delegation kwa maana ya wajumbe au viongozi wa club. Utofauti ni ile status kwa maana ya hadhi ya jinsi unavyopata yale mapokeo, jinsi tulivyochukuliwa airport. Of course jamaa wametupokea vizuri, hakuna mizengwe, hakuna figisu zozote. Tumepokelewa vizuri, tumeingia airport vizuri, tumeingia kwenye hoteli vizuri, na mpaka sasa hivi tuko vizuri, hakuna changamoto yoyote mpaka sasa hivi ambayo tumekutana nayo.
Kwanza unatakiwa ufahamu kwamba tuko Kampala na kilichotuleta hapa sisi si kingine, kwa sababu ni ushindi tu. Kwenye mechi hii sisi hatuna option. Option ambayo tuko nayo sisi ni kuhakikisha kwamba tunapata ushindi kwa namna yoyote ile. Lakini kama unavyofahamu mashindano haya ni mashindano makubwa kabisa. Haya ndio mashindano, kwanza tuweke sawa rekodi kwamba haya ndio mashindano makubwa kuliko mashindano yoyote barani Afrika kwa vilabu. Kwa kama kuna klabu zingine zinashiriki mashindano tofauti na haya, lazima ufahamu kwamba hayo sio mashindano makubwa, haya ndio makubwa. Kwa hiyo sisi ndio pekee ambao tunashirikisha nchi yetu kwenye mashindano makubwa, sawa bwana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mchezo huu ili kwanza kulinda heshima ya nchi, lakini pia kulinda heshima ya Simba Sports Club, kwa sababu kama unavyofahamu nchi yetu imepata bahati ya kuwakilishwa na timu nne, lakini hii haijaja kwa bahati mbaya. Hii tumeitengeneza sisi Simba, tumeendelea kulinda na tunataka kujihakikishia hizi nafasi nne ziendelee tena na tena na tena, ikiwezekana hata kwa miaka 10. Tunaamini tukiendelea kulinda nafasi nne kwa miaka mingi ijayo, basi nafasi ya kuweza kuchukua ubingwa wa Afrika au Confederation itakuwa ni iko karibu zaidi. Lakini kama sisi hatujafanya hiyo, hayupo mwingine wa kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tumekuja kwenye mchezo huu tukijua kabisa kwamba tuna deni kubwa. Kama unaofahamu, hatujafanya vizuri katika michezo yetu mitatu iliyopita. That is football, lakini yote ya yote bado nafasi tunayo na nafasi itaanzia hapa kwenye mchezo huu. Kwa hiyo ndio maana unaona jopo la watu, aina ya watu waliokuja. Hii inaonyesha ni jinsi gani tuko serious na tuna uhitaji mkubwa wa alama hizo tatu katika mchezo wa kesho.
Okay, sawa. Labda maandalizi ya nje ya uwanja sasa, ukiwa kama mratibu, mfano timu hoteli ambayo imefikia sehemu ya kufanya mazoezi leo na kwenye uwanja wa mazoezi, uwanja wa mechi na taratibu nyingine ziko vipi?
Mpaka wakati huu ninavyoongea na wewe, kila kitu, taratibu zote zimekamilika. Ya timu ilishafika toka jana, hoteli wewe mwenyewe umeiona toka ulipofika, wachezaji wamepumzika sasa hivi. Kwa hiyo tunachosubiri sasa hivi ni kwenda kufanya mazoezi ya mwisho katika uwanja ule ambao kesho tunaenda kuchezea mechi, kwa maana kufill pitch, lakini pia kurekebisha yale ambayo walimu wameweza kuyaona akitokea katika michezo mitatu nyuma, yale ambayo tumeweza kufanya mazoezi ili tufanye zaidi vizuri zaidi na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mapema zaidi. Baada ya hapo tutakuwa tayari kujiandaa kwa mchezo kwa siku ya kesho, kwa sababu sasa hivi hatumu mtoto jikoni tena, dukani hatumu mtoto, anaenda watu wazima. Kwa hiyo muda ushakwisha, tabaki kwenda kufanya mazoezi tukijisubiria mchezo wa kesho saa 1 jioni kwa saa za Afrika Mashariki.